Habari yako chama?
Safi, mambo.
Mzima?
Mzima, sijui wewe.
Mimi niko poa.
Kabisa?
Sana.
Uonekani?
Nipo.
Eh, umepotea babangu.
Mambo mengi tu.
Kazi. Haya poa, na sisi tupo, natoka zangu dukani hapo kununua zaga zaga narudi zangu nyumbani.
Poa, niambie lakini.
Ah, shwari. Kulikuwa tu na yani sio sijui ujumbe, sijui nisemeje, hata sielewi.
Niambie ujumbe.
Unajua Fideli, umeniuzi. Tena umeniuzi kweli kweli babangu. Umeniuzi. Wewe wakumkataa nani? Ah, unajua umenichanganya mpaka nasahau hata jina la shoga yangu. Wewe wakumkataa Shaima kisa SOLANDO. Nakuuliza, mbona unijibu?
Yaani shida sipendi uingilie kwenye mapenzi yangu. Kwa sababu kila mtu ana mapenzi yake na kila mtu yupo ambaye anampenda. Sasa unavyoingilia upande wangu mimi sijaelewa kabisa. Yaani mapenzi yangu najua mimi mwenyewe na nani ambaye naendana naye. Please, naomba niache. Kwa mapenzi yangu usiniingilie.
Sawa, sikatai, mapenzi yako mwenyewe na unachagua unapopataka. Ila kutokana na bodi yako haifanani kabisa na SOLANDO. Unafanania na Saida ndo mnaendana. Lakini wewe SOLANDO la kwanza mfupi, afu kamwili kadogodogo. Hivi si utaonekana unambaka wewe? Unaacha kumtafuta mwenzako ambaye unaendana naye, unamkataa wakati siku zote ulikuwa unahangaishana kwenye miembe. Leo imekuwaje mtoto wa juzi aliohamia juzi tu mtaani hapa eti akuchukue? Au uwe naye yeye nani shoga yangu muache. Mimi sijapenda. SOLANDO atakupeleka wapi wewe?
Haijalishi. Yaani haijalishi nitafika naye vipi au wapi, kwa sababu yule mimi ndo nimempenda na nimempenda kutoka moyoni.
Fideli, maneno yote unaniambia naelewa na nasikia fika, lakini rafiki yangu anateseka juu yako. Rafiki yangu anateseka juu yako, anakuwazia wewe. Hivi kumkataa mtu kirahisi rahisi tu, mfano ingekuwa wewe, ungeweza?
Kwa nini siweze?
Ungejisikiaje? Ungejisikiaje? Ungekuwa umeachwa, ungejisikiaje?
Ningeona sawa, sio bahati yangu. Yupo ambaye mwenye riziki na mimi ningekuwa naye.
Sasa basi ninachokwambia, Shaima yuko tayari kwa lolote lile. Yuko tayari Shaima kutoa pesa ili mradi akupate wewe uwe naye. Kwa hiyo basi, changanua akili yako kwa ufasaha, uwe kama Sharkani ama Mario. Ujue wewe ni thamani kwa wanawake, ni thamani kubwa kwa wanawake. Kwa hiyo Shaima yuko tayari atoe pesa ili mradi akupate wewe. Langu ni hilo.
Oya mwanangu Mchina, mimi nina issue nataka unisaidie au nipe ushauri. Mi kuna demu mmoja ananisumbua sana, ni mara ananipenda, ananitaka, mi simuelewi wala nini.
Sasa subiri. Hapo hapo anakupenda?
Eh.
Ah, endelea.
Umeona?
Eh.
Sasa mimi nina demu wangu nampenda, yani nampenda kutoka moyoni kabisa. Lakini huyu ananisumbua sana, simuelewi na inavyosemekana ana hela hela.
Ah. Huyo ndo mzuri mwanangu. Ana hela hela?
Ndio.
Ah. Wewe mwanangu huyo ndo mzuri. Eh? Yaani hiyo unaambiwa hiyo ni fursa. Na fursa ikija, itendee kazi au ifanyie kazi. Baba. Mshikilie. Kakupenda mwenyewe? Alafu ana mihela hela?
Eh, nazo.
Ah.
Wewe sasa hivi demu gani unampata ana mihela na kuongaonga anakupa unafanya mambo yako, alafu unamfuata demu mwingine hana hela, kazi gani? We hela una, alafu demu hela hana. Eh?
Sasa ndo unanipa ushauri hapa, usinisimange.
Ah,
Eh. Sasa sikia, wewe unamjua demu mwenyewe?
Ningekwambia eh?
Si huyu jirani hapa nani Sheima?
Sheima.
Ndio huyo huyo.
Ah, baba.
Eh.
Eh? Hiyo ndio fursa, yani fursa unajua eh? Kama ni tunda limekudondokea mguuni, yani wewe kama ni mpira unachata ta ta ta. Baba nasa.
Punguza. Kidogo kidogo.
Ah, baba.
Eh.
Hapo ingia zama.
Eh.
Yaani laiti kama ingenidondokea mimi. Hey, maskini ya Mungu ya Rabbi, sijui ningesema nini. Ah, we.
Unanishawishi shawishi?
Ah, we. Lazima nikushawishi, yani mwanangu ingia.
Eh.
Eh? Wewe ukiamka asubuhi pale mwanangu una mfukoni una minoti noti mwanangu, supu ndani kama nakuona vile yani wewe. Shavu dodo.
Sasa sikia sasa.
Eh.
Wewe namba yake si unayo?
Namba?
Eh.
Mimi nikose namba yake yule mtoto.
Nije.
Mwanangu kipotambo.
Nije.
Toto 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 lile mwanangu. Mwanangu Pale ganda.
Nipe namba yake. Nije basi usimalize uondo.
Alafu sasa mimi naangalia bure huko wakati kichwani hivyo rafiki yangu.
Eh. Mtajie.
0 7 8 8 24 61 63.
Shaisha hiyo.
Ah.
Sasa sikia, mimi nakupa matokeo.
We.
Wewe ngoja nikamalize.
We.
Eh, mapema sana.
We.
Wewe umenishauri vizuri?
Eh.
Ah, usiwaze.
Kwa hiyo mimi sasa hivi nikae masikio.
Eh, we tegea tegea.
We.
Eh, hata nani nani zile kidogo kidogo nitakuchotea. Naweka huko.
We.
Eh.
Shaima! Kama namuona.
Eh, ngoja nikamalize.
Wewe kamalize mwanangu.
Nenda kumaliza afu nitakucheka.
Au sio?
Baridi.
Ah, mwanangu hata mimi hapa nipo na tambo langu hapa.
Poa.
Na mimi nawasapula sapula.
Baridi.
Ah! Ah! Sio poa mwanangu. Yaani mwanangu mwenyewe wewe. Ah! Ya mwanangu toto kama lile mwanangu toto afu nimempenda mwana alafu da mwana atakuzingua pita. Yaani mimi kazi yangu sasa hivi natega masikio tu. Ah, sio poa. Wewe naendelea na mambo yangu.
Sasa hivi
Salama, karibu.
Vipi hali?
Safi.
Binti yako nimemkuta.
Hayupo.
Akirudi umwambie kwamba binti yangu Solando sio ngoma ya kujifunza yeye kupiga kila siku. Tena akome, ashike adabu yake. Akiendelea kumpiga mwanangu ataniona mchungu, japo mwarobaini ndio kazi yake kwa yeye.
Haya, nimekuelewa.
Mambo?
Poa, kwema.
Kwema, mzima?
Mzima za kwako? Niambie.
Sasa niko na shida moja hivi. Baadaye nataka nionane na wewe.
Kama saa ngapi?
Kama saa 1.
Haya. Haya, poa. Hello? Eh, vipi? Ah, mi nipo. Mbona sijatoka leo? Mi nipo. Wewe ulikuja saa ngapi? Ah, nilienda gengeni. Eh. Kama utakuja we njoo tu, mi sitoki tena, bado nipo. Haya, poa mwaya. Haya, we njoo tu utanikuta, haina shida. Haya, baadaye. Vipi? Safari ya wapi tena?
Binti mimi huyo, sio kwa kupendeza huko shogangu.
Mama mdogo, nimependeza nini sasa?
Wewe uoni ulivyopendeza? Umetokelezea.
Na mwenyewe leo uvonoga hatari.
Ah, mi kawaida yangu. Si unajua tena. Safari ya wapi shogangu?
Mama mdogo, sijui hata nikwambiaje maana nina kibashasha. Kwa Fideli.
Shoga wewe. Wewe hakuna hata siku ya kutulia nyumbani kwako hapa. Kila siku kiguna njia.
Umeanza tena.
Sasa nimeanza. Kwanza nitaka kusahau. Haya, wewe kilichokufanya umpige mtoto watu kitu gani?
Upige?
Umempiga SOLANDO, unashangaa nini?
Ah, kumbe SOLANDO. Hivi mama mdogo, hivi unajua alichofanya yule mtoto?
Bila kuambiwa.
Yaani alichofanya yule mtoto nina haki kumkung'uta kwa sababu kwanza nimempiga kofeli na kwa sababu alichonifanyia mimi kesho atawafanyia watu wengine.
Sasa kwani akiwafanyia wao wengine wewe inakuhusu nini? Kwa nini umpige? Wewe na yeye mko sawa? Eh? Umri wenu tofauti. Wewe utakuwa lini lakini si uache hayo mambo yako. Wewe unampiga ukimuumiza. Mimi sitaki heka heka. Naomba tu unielewe. Sitaki hiyo tabia ijirudie tena. Kama amekukosea nenda kwa wazazi wake, watamkanya wao, sio wewe. Ushampiga mwenzio chini. Lako hilo. Hey. Ah ah.
Ila mpendeza mdogo ule mtoko nini? Unajua mimi sijakuelewa.
Mimi niende wapi mwenzio mama wa nyumbani? Au unanienjoy?
Eh. Mimi ndo naondoka tena.
Nenda shoga yangu. Usisahau basi vichipsi chipsi.
Ushanipa. Tayari umeninyambua unavyotaka sasa hivi tena.
Sasa ulitakaje?
Haya ndugu wangu nitakuletea usijali.
Karudi saa 8 za usiku huko. Sikufungulie mlango. Utaipata fresh leo jinga.
Kakaangu mimi nimekuita hapa. Kuna barua nimeipokea kutoka kwa mzee Kapeti, barua ya posa inamhusu SOLANDO. Barua yenyewe hii hapa.
Dada, mimi barua nimeiona. Huyu mzee Kapeti huyo mpwao unamfahamu?
Nosha namjua, nishawahi kumuona.
Basi ni jambo la heri kwanza kupata mtoto mazingira kama hivi tena, maana kuishiishi kiuni sio jambo zuri.
Ndio.
Kwa hiyo kikubwa tuweze kupata tu uhakika kwa yeye mwenyewe muolewaji. Ungemuita mjomba SOLANDO akaja.
Hamna shida, yupo ndani tena. We SOLANDO.
Abe.
Njoo mara moja mwanangu.
Chamu. We Chamu ndugu wangu.
Oh.
Hebu tukaje kwanza ndani huko bwana.
We. Shoga yako umependeza hatari. Vipi ndo safari ya mjini ishawadia?
Kupendeza wapi ndugu wangu, kumenoga huko.
We.
Shoga kanipigia simu. Upo?
Hey! Fideli huyu huyu. Kweli shoga yangu maneno yangu yamemwingia. Nilomwambia Fideli yamemwingia. Maana kukutajia wewe tu kuhusu wewe tu mambo yako. Alikaa kimya kama Waarabu walivyofungwa na Dubai Zanzibar.
Mjomba, shikamoo.
Marahaba mjomba, kwema?
Kwema.
Habari za siku mjomba?
Nzuri, karibu.
Nipo karibu mjomba. Kwema kabisa.
Kwema.
Mjomba bwana, mimi nimeitwa na dadangu hapa. Kaniita kwa sababu ya barua. Na hii barua inakuhusu wewe ya uchumba. Mpwawe mzee Kapeti anaitwa Noshad, wewe unamfahamu?
Eh, namjua.
Unamjua eh? Vipi kuhusu taarifa za barua, kuna mazungumzo mliyafanya wenyewe mkamwambia alete barua hapa nyumbani?
Hapana.
Ila kama hapana na hajatoa taarifa hizo kwako wewe, yeye kama kuleta barua. Anakuja kukuchumbia wewe. Mama yako kapokea na mimi kanikabidhi, na mimi siwezi kufanya maamuzi ya kuandika na kurudisha majibu bila kukuuliza wewe mhusika. Vipi kuhusu jambo hili? Si umenielewa mjomba?
Mjomba, mimi naomba unisamehe. Kwa sababu kuna mtu mimi nampenda.
Kuna mtu unampenda, lakini mjomba huyu mama yake anakupenda tu, barua hajaleta na hana mpango wa kuleta. Eti ingekuwa na mpango wa kuleta ameshaleta, ila huyu ameshakuja nayo barua. Kwa nini usiolewe?
Kaka,
Kasema ataleta posa.
Ataleta posa kwa muda gani mjomba?
Ndio. Siku mbili hizi hizi ataleta.
Sasa huyu ndo ashaleta, huyo si bado? Kwa nini tusikubaliane na huyu ambaye ameleta?
Kaka, hilo na tuachane naye, maana watoto wa siku hizi akikwambia kitu sitaki, basi achana naye, baadaye isije ikawa lawama kwangu na kwako. Huo mzigo tutaurudisha kwa mzee Kapeti, hamna shida, tuachane naye.
Basi bana dada, hamna shida. Hii barua hii mrudishie mzee Kapeti. Kwa mjomba, unaniahidi kwamba atakuja kutoa barua?
Eh, kasema siku mbili hizi hizi analeta.
Kwa sababu kitu kikubwa unatakiwa uolewe, usiwe kama wengine. Tena kuna wengine wanatafuta hizi ndoa, wewe mjomba ushapata hii bahati. Sasa kamwambia alete barua, asije akachelewesha.
Sawa mjomba.
Umenielewa eh?
Mm.
Unaniahidi mjomba?
Ndio.
Basi hamna shida.
Shoga yangu mimi ndio maana nakukubali. Yaani chamu nakukubali hapo tu.
Sinaga shombovu.
Yaani sasa subiri. Niende nikafunge dimba. Yaani mpaka aseme alichelewa wapi kunipata.
We.
Sijui unanielewa?
Nakuaminia huko uendako. Sio unafika huko tena unacheka cheka, kalifanyie kazi hilo jambo unaloliendea huko, ukanyumbulike kama Esther ndani ya nyavu.
Ah, ila shoga yangu, hebu kaa nipe ule mtandio wangu. Maana mambo yenyewe haya.
Haya. Unabadilisha tena uende na huo huo.
Shoga yangu mambo yenyewe sasa hivi kukaa na mtandio haya. Rangi tena na blue wapi na wapi.
Umemechisha na hivyo viatu vyako vyeusi. Haya.
Shoga ndio maana nataka huo mtandio.
Bibi we, tulia, acha nikupe uwai, maana usije ukachelewa chelewa hapa ukakuta mwana si wako.
Afadhali maana kimtandio nakwambia, maana rangi hii na hii wapi wapi blue na rangi.
Hey, shoga yangu, hicho kidude si ndio ulichochukua kwangu kimenyambuka huko nyuma.
Shoga yangu shoga nitia aibu wapi?
Hey, utaenda kutia aibu. Kama vipi ukivulie njiani huko, maana penzi jipya si unalijua lilivyokuwa na mbwembwe.
Shoga nikienda kule sinajua tena siku ya kwanza tumefika mtandio.
Haya poa.
Haya poa basi baadaye udugu wangu.
Haya usiniangushe maana nimeifanya kazi kubwa.
Mie tena? Usijali.
Haya poa.
Mjomba, mimi nimekuita ili nikuambie kuhusu taarifa yetu ile ya uchumba.
Ndio.
Kule mimi nimeitwa, nimeenda kwenda kuchukua yale majibu, lakini yale majibu hayajatoka vizuri.
Da.
Yule binti kumbe alikuwa na mchumba nyuma huko, ila akuweka wazi. Kwa vile mimi nilivyoenda, majibu niliyopewa ndiyo hayo.
Kiufupi mjomba, hayo majibu mimi niliyatarajia, kwa sababu yule binti nilipokutana naye kweli aliongea vizuri, lakini vipingamizi vilikuwa vingi sana. Yaani kiukweli haya majibu mjomba niliyatarajia, ila tu kwa sababu nilikuwa nakuamini na ile familia unaifahamu vizuri sana,
SOLANDO. We SOLANDO.
Hivi huyu SOLANDO mimi ananitafuta nini? Kila nikimwambia safari za usiku sizitaki, anataka niongee lugha gani ili anielewe huyu mtoto jamani? Yaani sasa hivi safari za usiku zimezidi, kila ukimwambia mtoto asikii, ila anachokitaka sasa atakipata.
basi hatuna budi tukumshukuru Mungu.
Basi sawa mjomba, kama ulikuwa ushayajua, mimi nashukuru, ila ninachokuomba mjomba, usiwe na wasiwasi. Maadamu hili limetokea hivi, tutatafuta mchumba mwingine, wewe utapata mke. Hili swala wewe usiwe na wasiwasi. Mke ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kule tushashindwa, Tuangalie Mungu atatuletea neema gani siku nyingine.
Najua mjomba, najua nitaumia sana, lakini nitajitahidi. Maana yule binti kweli kiukweli nilimpenda sana na aliniaminisha na nikamwamini pia, lakini kwa vile imetokea hivi, basi hatuna budi kumshukuru Mungu, tuangalie tu mambo mengine.
Ni kweli mjomba, kila kitu Mungu ndo anayepanga. Ili swala tuliache, tuangalie sehemu nyingine, tutafanikiwa tu. Unanielewa mjomba?
Nikuelewa.
Basi sawa.